Mapema Benjamin Mkapa. Wakishashiba futari wakiwa na mawazo ya kuja, tunawaambia ndani kumeshajaa. Wenye shughuli wanajiandaa na shughuli yao, nyie kaangalieni nyumbani. Sisi tukiwahi na tukijaa Benjamin Mkapa, hakuna mtu mwingine ambaye sio Yanga ataingia kwenye nafasi zetu. Mkiona watu wengine wameingia, Yanga hatujafanya jukumu letu. Tumeruhusu watu wengine wawahi kwenye shughuli yetu. Tukifanya shughuli yetu tukawahi Benjamin Mkapa, hakuna mtu ataingia pale, uwanja utakuwa. Tutawahi Benjamin Mkapa, tuwahi tuwahi ya kwetu, na hatutaki kolabo na mtu. Sisi mama tunawamudu wenyewe. Shehe nini huku? Hebu njoo, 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 njoo. Panda juu hapo. Pandisha wale waambia. Pandisha juu.
Kwenye msafara wa Bongo.
Yanga kubwa. Inabidi aje ili aone Yanga wanafanyaje mambo yao. Bana koma, mpe maiki bwana. Koma, uko vizuri?
Koma bwana. Safi sana. Wananchi,
Hiyo sio kazi yako. Tulia hapo. Hiyo sio kazi yako. Haya bwana wewe, kilichokutoa kwenu kukuleta kwenye shughuli ya wananchi ni kipi? Mtujuze.
Yaani cha kwanza sikuamini kama mna uwezo wa kupata umati namna hiyo. Mpaka sasa hivi Mamelodi ashakufa tatu. Wananchi, mimi naamini kitu kimoja. Mpira sio uganga, mpira sio uchawi, mpira ni uwekezaji. Na kwa sasa timu yenye uwezo wa kuleta kombe la Afrika Tanzania, timu yenye uwezo wa kuleta kombe la Afrika Tanzania ni Yanga peke yake.
Bana kwenda wapi wewe? Mzuie bwana, mzuie wewe. Mzuie. Asikie maneno ya mwenzake, tulia wewe. Waambie baba.
Watanzania mmezoea kudanganywa sana.
Mlete, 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 mlete. Kumbe wako wengi hapa. Kumbe wako wengi. Wamejificha, tumewaona. Mlete. Haya, mlete kwa mwenzake wakae hapo. Wajadiliane sasa, haya kaa hapa. Haya, jadilianeni. Waambie mwenzio ujumbe.
Jamani, nitumie fursa hii kuwaambia wananchi, mkiujaza uwanja wa Mkapa, Mamelodi anakufa. Nisikilizeni niwaambieni, sawa? Mshabiki, kazi yako kujaza uwanja, mambo mengine waachie wachezaji. Ushaelewa? Wachezaji wa Mamelodi ni wachezaji wa wachambuzi. Yanga ina wachezaji wa wananchi. Naamini kabisa maandalizi waliofanya wananchi wana deserve kumfunga Mamelodi.
Sasa tulia mister. Tumemleta mwenzio hapa. Tunataka umpe ujumbe wetu huyo mwenzio. Taratibu bwana. Hawa watu wanapiga fujo kweli, wanataka kwenda wapi? Tulia bwana. Vipi? Kaishia nguvu. Eh bwana. Eh bwana. Hebu kwa sauti kubwa tulizomee kwanza ilikuwa. Yupo hoi bin Taaban, haamini macho yake. Bwana simama ndugu yangu. Simama. Yupo hoi. Wananchi. Sasa huyu kwa sababu yupo hoi, sio levo zangu, na mkabidhi mtoto mdogo Suda hapa ampe maneno yake. Suda, mpe maneno yake huko.
Wananchi leo songea maneno mengi.
Kuzika kwa Mkapa ni suna. Kuzika kwa Mkapa ni suna. Kumsafirisha marehemu ni kumtesa. Tunazika hapa hapa, tunazika, tunamaliza mchezo hapa hapa, tunamaliza hapa hapa. Tabulele, wananchi tabulele. Tuimbe sasa. Hii ligi bila Yanga haiwezi na salama.
Na si salama.
Yanga, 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 nchi Yanga, Yanga, wananchi.
Piga makofi kwa Suda. Jini, mimi nitakuachia hawa wamalizane nao. Cha nimalize jambo langu ni waage wananchi, alafu utadili nao. Wamekuja wawili wote hao, utadili nao. Eh? Suda ataje timu ya Jumamosi. Nataka chama ya Jumamosi. Suda. Suda, Suda. Suda. Wananchi wanataka uwafanye uanza Jumamosi na Mamelodi. Uko tayari? Tayari? Uko tayari? Sogea mbele. Wananchi wanataka wasikie timu inayokwenda kumuua Mamelodi Jumamosi.
Namba 1.
Ndio.
Huyu ni golikipa au mlinda mlango. Namba 1 yangu leo nampanga Didija. Namba 2 huyu ni fullback wa kulia. Namba 2 yangu leo nampanga Ayao. Namba 3 huyu ni fullback wa kushoto. Namba 3 yangu leo nampanga Loma Lisa, waziri wa maji. Namba 4 na namba 5 hao ni center kubwa katikati. Namba nampanga Dickson Job. Namba 5 yangu nampanga Baka. Namba 6 huyu ni big namba 6 ni kiungo wa ulinzi mkabaji, anawasaidia center back. Namba 6 yangu nampanga Dr. Binga. Namba 7 huyu ni right wing au winga. Namba 7 yangu nampanga Mudathir Yahya Zanzibar Fantastic, mtu mwenye simu yake mjini. Namba 8 yangu nampanga Pacome Zouzoua, mtu mwenye bichi yake mjini, ukiweka bichi ujue kucheza mpira. Sasa paka bichi ujue kucheza mpira. Hayo ni matumizi mabaya ya bichi. Namba 9 huyu ni center forward. Narudia tena, sinaona sauti. Huyu ni center forward, lakini kwa Yanga huyu ni mfungaji, lakini kwa Yanga anafunga yeyote, anafunga yeyote, anafunga Ali Kamwe, mwingine ya hei namaanisha kwa Yanga anafunga yeyote yule. Namba 10 mtu mwenye namba 10 yake mjini Azizki. Namba 11 huyu ni Leo kipenzi cha Yanga Max Ngege. Namba 7 Ngege kipenzi za kuchelekea na wachezaji akiba. Mshua Bei Kibabage.
Hapo sawa eh? Hapo sawa. Timu mmesikia. Yanga hata Gamondi siku ya kiume tawaambia Suda njoo. Panga timu yako na ushindi upatikana. Uongo kweli? Uongo kweli? Miaka mingapi? Miaka mitano Suda. Mtoto anajua Yanga yote. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wafanya vizuri na wachezaji wazuri na mipango yake imenyooka. Ni rahisi mtoto kama huyu akakariri tebo ya darasa vitoto vyenye umri huu, vitoto vingine vya timu nyingine vya umri huu saa hizi vinaungua na uji tu iftari, havijui lolote. Hapa jua Yanga yake na anaipambania. Chukua hela poa mheshimiwa huyu. Makofi mengi kwa Suda. Suda Yanga miaka 50 tutakuwa na mzee mpira, lakini tutakuwa mpili sasa. Tutatengeneza watu ambao wanaijua Yanga kuanzia utotoni. Wanasema watu wakubwa, mrithishe mtoto wako vitu vya maana. Mpe mtoto wako urithi wa maana. Mtoto kama huyo anayependa Yanga anakuwa na vitu vizuri. Sio unamrithisha timu mtoto leo wanaangalia mara uwanja umechomwa moto. Chukua yako. Suda, Suda technician, huyu mtoto asitizidi maarifa. Wewe Suda. Wewe shilingi ngapi? Kumbe sio Yanga tu, huyu hadi Kibunda anakujua huyu. Sana. Kuna namna nipokee 10,000 kwa heshima na kumekuwa tofauti. Gundua hilo jambo. Mtoto ameanza ujasiriamali mapema. Sana Suda. Wananchi, neno langu la mwisho kwenu ni kuwakaribisha Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi ambayo tuko nayo hapa. Kilele chake ni Jumamosi Benjamin wapi? Mkapa. Kilele cha furaha na Yanga ni Jumamosi Benjamin wapi? Niwakaribishe sana na inshallah Mwenyezi Mungu akawe upande wetu kwenye kupata matokeo mazuri. Asanteni sana.